Asante kwa ajili ya ukuu wako Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako Mungu uliye hai. Ni wewe peke yako unastahili sifa na heshima, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Baba, tunakushukuru maana ni wewe peke yako uliye mwanzo wetu na mwisho wetu. E Bwana, unasimama katikati yetu. E Bwana, umesimama katikati yetu. E Bwana, sawa sawa na ahadi zako. E Bwana, maana ni wewe uliyesema palipo na wawili au watatu kwa jina lako upo katikati yao. Asante kwa neema yako e Bwana, asante kwa ajili ya uwepo wako e Bwana, asante kwa ajili ya nafasi uliyotupatia tena e Bwana, kwa siku ya leo kusogea mbele za kwako. Nami nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa ajili ya saa hii na wakati huu e Bwana, ambao wewe upo hapa kutuhudumia, ambao wewe umeshuka kutuhudumia e Bwana, ambao wewe umeshuka kuketi nasi e Bwana, ambao wewe umeshuka kuishi nasi e Bwana. Ndio maana tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako, ndio maana ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako, ndio maana ninakushukuru kwa ajili ya Roho wako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yupo hapa kutupatia yote, ambaye yupo hapa kutuhuisha kwa namna nyingine, ambaye yupo hapa kutuongoza kwa namna nyingine, ambaye yupo hapa kutufunulia kwa namna nyingine. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Baba tunakushukuru. Baba ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako. Baba ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa neno lako lililolituma kwetu. Asante kwa neno lako lililolituma kwetu e Bwana, lililojaa ukamilifu wa watoto wako, lililojaa baraka wa watoto wako, lililojaa uwezo wa watoto wako, lililojaa mamlaka ifalme kwa watoto wako. Asante Mungu wa Ibrahimu, asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa kweli, maana ni wewe peke yako, maana ni wewe peke yako, maana ni wewe peke yako unayofanya watumishi wako kuwa miali ya moto, kuwa miali ya moto. Na kama ambavyo neno lako ni moto ulao, na ndivyo ambavyo e Bwana unawafanya watoto wako, na ndivyo ambavyo e Bwana unalifanya kanisa lako, na ndivyo ambavyo e Bwana unatufanya watoto wako, na ndivyo tulivyo e Bwana. Ndio maana nakushukuru, ndio maana ninasema asante, ndio maana ninasema asante, ndio maana ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemkusanya tena mchana wa leo, uliyemkusanya tena asubuhi ya leo, uliyemkusanya tena e Bwana, ili uweze kumsikizisha e Bwana yale yaliyo ya kwako e Bwana, kama ilivyoandikwa e Bwana, chachu kidogo chachusha donge zima. Kwa ile neema ya neno lako e Bwana, ile neema ya neno lako e Bwana, ile sehemu kidogo atakayosikia e Bwana, itantarabasitarabakantaba yekoryabasiabakayabako yekoryababa iberebahia yekoryababa ibotakeba yekoryababa itebaba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba nakushukuru kwa ajili ya ule uwezo wako unaotembea na neno lako, kwa ajili ya ule uwezo wako unaotembea na mafunuo yako, kwa ajili ya ule uwezo wako unaotembea e Bwana, ili kutuhudumia, ili kututengeneza, ili kutuumba upya, ili kutufanya kuwa viumbe vipya, ili kutupatia nguvu zako zinazotembea na neno lako, ili tuwe hilo neno, ili tuwe hilo neno, ili tuwe hilo neno, ili tuwe hilo neno, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba nakushukuru, Baba ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, ya historia mpya e Bwana, ya ukurasa mwingine mpya e Bwana, ya nafasi nyingine mpya e Bwana, ya nafasi nyingine mpya e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyempatia neema tena ya kuwa sehemu ya madhabahu yako, ya kuwa sehemu ya wale watoto wako, ya kuwa sehemu ya kile kinywa chako, ya kuwa sehemu ya ile sura yako uliyekusudia kuionyesha juu ya dunia hii, uliyekusudia kuionyesha juu ya ulimwengu huu, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Baba ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyekusanya tena e Bwana, kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Nasema.